Mbele kidogo, songa mbele kidogo,
Nimeanza kuwalekea, nimeanza kuwapa ujinga wanao kwa vichwa.
songa mbele kidogo, sababu nataka hili wingu na niendelee. Sawa, songa hivi, nataka kubaki hapa. Sasa hivi umekuja pale kanisa, pale juu.
Nilijua Waafrika ni wajinga.
Ulijua Afrika ni wajinga, kwa hiyo ndio maana ulikuja Afrika. Na mimi ulipanga kuniletea msaada nini?
Wewe
Mbona huwezi ukanipa msaada wakati nateseka? Angalia, hata sina washirika, nipe hata kidogo tu.
Wewe hapa penye umenichoma macho, jambo la Mungu. Ile kanisa unayoiona watu wakajadi wakanji na watu wa hapa wanapenda vitu vya bure, nitawaletea hadi manguo, wasijali, kila kitu ninatoa.
Ndio.
Napenda vitu vya bure.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kila siku nawaambieni, ujitahidi kadri ulicho nacho. Hiyo ndio sehemu ambayo Mungu amekufanya nini, amekuweka. Hawa watu wananitesa, sio jambo rahisi Mama Nesi. Hawa watu wamekamata chaneli zangu hazisogei, wanasema ninawachoma hadi kwenye chaneli. Sasa wewe ujiulize, mimi nataka watu wabarikiwe, wapone huko walipo, wakiwa wako kwenye usafiri zao, wakiwa kwenye manyumba zao, wabarikiwe na waponywe. Lakini hawa watu wanakamata. Kwa nini mnanitesa?
Acha nikwambie nyumbani, mimi naona wewe wakati nimekaa tu unanilipa.
Nabii.
Shida ni unaona, wakati umejenga hii madhabahu nilikujua unakuja hapa,
Ndio, ulijua.
ndio maana nimeleta hiyo kanisa hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Mama Yuni, haya, wakati tumeleta madhabahu hapa, ila kanisa ilikuwa imeshakuja, na nilipofika
Ndio wakaja wakanunua.
sawa, umesikia, alijua nakuja, ndio maana sasa ameleta madhabahu yake ili tushindane. Hata wakati ninapokuja asubuhi, walikuwa pale juu, walikuwa sijui kama vile walikuwa wanataka wafyeke, sijui kama walikuwa wanasema waijenge, sijajua. Wakati nakuja sikutaka kujua, ndio maana sikufuatilia, lakini mambo mawili tu: uachane na kanisa yako na uachane na mimi.
Unataka kujua walikuwa wanataka wafanye nini?
Kama hutaki kunipa hiyo nguvu yako, uondoke na uache kanisa yako, leta watu wako kwenye kanisa lako.
Acha nikwambie, kipindi utakaposhindana na mimi, mimi nimekuja kukupa onyo, eh?
Ndiyo,
Utakapopishana na lile kanisa na watu wanaoingia Mungu na watu wako wanaona wanafuatilia kanisa langu na washirika wangu, watakapogusa unaangamiza.
unajua nimeitwa kukomboa watu.
Sitaki mtu anakuja humu, kama ni humu ni humu, kama ni watu wako, mimi nitaachana nao, tuelewane.
Ndiyo,
Na mimi watu wangu, acha nikunywe damu yangu basi.
nitakomboa na wanao ndio nao, nitafungua macho yao katika ulimwengu wa roho.
Hapana,
Sitaenda kwenye kila malango yao kwamba nikienda kuwahubiria, lakini nitatuma malaika, niko kwenye zamu, nitatuma makerubi na maserafi, inaenda kuwafungua macho na fahamu popote pale walipo.
acha nikwambie, eh? Mimi nina akili kukushinda, ndio ujue hivi.
Mbona hii akili hujawahi shinda nayo dunia?
Siwache nikwambie,
Hii akili mbona hujamaliza kanisa dunia kote?
niliambia ile kanisa unaleta nini ng'ombe, si ndio? Nikajua watanigundua,
Unajua kwamba watakugundua.
nikaona ng'ombe ni kubwa,
Kwa hiyo umeleta nini? Kwa sababu ng'ombe ilikuwa kubwa.
nikaona acha niwaletee mchele.
Mama Yuni, hebu zungumza na Pendo pale unipe utaratibu unaoendelea ili nimalize hili swala. Nimeombea hawa watu.
Na nyama.
Hiyo bucha nilidanganya, nimetoa buchani, ila najua penye zilikuwa.
Sasa ukishajua shida yake inafaa uje uninongoneze. Eish. Naumia kwa nini unaua wana wa Mungu? Na macho yangu yanatoka damu kwa sababu yako wewe. Unajiita wewe ni mchungaji, unajiita wewe ni askofu, unachunga nini? Mungu ataruhusu nyie muendelee. Kama Mungu ameniita, sitakubali kamwe. Nahuzunika, nahuzunika.
Unaona, hata nikwambie jambo la kwanza, eh? Unaona Masaini kote ni kwangu, nimewapelekea maji wakupe waishe. Naona wale watu wanazaa watoto kila siku.
Nataka nikuulize swali la mwisho, na wewe uniulize moja ya mwisho. Nataka kubariki wanangu waende, nibaki na wewe. Nyinyi ni watu wa kutoka wapi na ninatumia nguvu gani? Hebu waambie washirika wangu wajue ni nguvu gani nayotumia. Natumia nguvu kutoka kuzimu au natumia nguvu ya kiganga au natumia nguvu ya aina gani? Naomba waambie watu, nimekuweka huru na nimepunguza moto ambayo nimekuwa nayo na nimefuta na machozi yangu nimetoa. Waambie nina nguvu gani? Waambie kama natumia nguvu kutoka kuzimu, nataka uitamke na taifa lijue na Tanzania ijue, pamoja na hichi kitongoji nilipo wajue. Nataka uambie,
Unataka kujua nini?
nataka hawa wajue.
Wajue nini?
Wanajiuliza nguvu gani nayotumia. Naomba uambie ninatumia nguvu ya kuzimu, ninatumia nguvu za uchawi.
Huyo aliyokuita sio anajua ni nani aliyokuita.
Ndiyo,
Kwa nini wakuwe na maswali na wewe?
hawajui, wanajua kwamba ni Lucifer.
Wanadamu nilikwambia ni wajinga, afikiriangi mbali. Ndio maana nimekuwa nikiteka wanadamu huru.
Asante Yesu. Nataka nijue ninatumia nguvu gani.
Power.
I'm using the power from where?
God.
Is it God giving us the power or a son called Jesus is giving us power? A son. A son is the one who have the power. Who give us the prophecy? Is it a son or is it a Holy Spirit? Thank you, Jesus. Ay, Mungu wa ajabu. Several times, why your people grave about me? Several times, why your people grave about me? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ya pili nakuuliza haya maswali, na hili swali huwa mara nyingi ninauliza sana dadangu, ninauliza sana kwa sababu watu wengi husema natumia nini nguvu za kimapepo,
Hawapita kwanza, washirika wako hawakuamini, waona tu wangu wanajiuliza maswali.
na baadhi zao ni washirika, sio mtu wa nje. Baadhi zao ni nini? Ni washirika. Sasa ninasema nenda kwa mtumishi yeyote yule, mtumishi wa Mungu yeyote yule, ama nenda kwa mganga yeyote yule. Kama unasafiri na nini na ungo, nenda hata kuzimu baharini, nenda ulize yule Amosi anatumia nini. Nimeweka Jina langu wazi, lakini kwenye ulimwengu wangu nimeweka password, hamtaweza kuingia.
Tunaona nimeshindwa. Nimeshindwa.
Kwenye ulimwengu wangu hamtaingia, na ninawafuta. Mkitaka kuniita kwenye eneo lenu, mtaona giza.
Kennedy sasa hata uweza kumtoa.
Kwa nini watu wanamtoka?
Si nimeanza kazi yangu.
Power to Jesus, glory be to Jesus. And thank you, thank you Lord. Ninakushukuru mfalme wa amani, nakushukuru Ebeneza, nakushukuru Kamilio, katika jina la Yesu wa Nazareti.
Yaani, kama nimeangamiza Kennedy. Uliniambia nianzie kwanza kwa Kennedy. Eh?
Tuliitwa wote kwa njia moja au tuliitwa kwa njia tofauti?
Moja. Na uliniambia aje
Uliza swali moja kubwa ambayo inahusiana na wewe.
nikianza Kennedy, eh? Nikishinda Kennedy nikuja kwako. Sema leo bado tujamaliza. Kila siku niko hapa mpaka tutamaliza.
Haya, nataka unionyeshe ishara tatu na maana zao. Ishara ya kwanza hii ina maana gani? Inapaa. Ishara hii ina maana gani?
Kuita mtu,
Kuita mtu. Ishara hii ina maana gani?
kunena mtu damu.
Unachata wapi? Nini kinachokuunganisha na kuzimu?
Mbona nataka unaniuliza maswali hivyo? Kama Kennedy wewe utakuangamiza.
Nataka nijue. Mimi
Wewe
sikuchanganya akili.
kwisha.
Hawa watu wote lazima wajue. Ama niambie mimi, mawasiliano yako wapi?
Nani?
Mawasiliano yako yako wapi?
Wewe unataka aje?
Mawasiliano yako yako wapi?
Na wewe yako yako wapi? Nikuchunguze.
Nichunguze yangu yako wapi? Yako usoni pamoja na pajani, kifuani. Kwa nini hizo ndio sehemu ambazo zipo? Sinajua kuna mawasiliano unayoweka hapa, au nadhani mimi sijui. Ndiyo maana mara nyingi nakwambia ukusanye nguvu. Mimi nguvu zangu ziko mkononi, nguvu zangu ziko mkononi,
No, niko leva. Nafanya
nguvu zangu ziko mkononi.
nafanya recover. Zinatoka hapa.
Ndiyo. Kwa hiyo sasa hivi mikono yangu imeandika nini? Kwa nini imeandika moto?
Shushe. Shusha tuongee. Nilikwambia aje? Uliniambia ya kwanza, sivyo? Tukaelewana. Nilijua wewe ni mdogo, si ndio?
Mimi ni mdogo.
Ile wakati nimeenda kupigana na Kennedy, leo nilikuwa nataka nimalize Kennedy
Leo. Na kwa nini umemwacha?
Sijamwacha,
Kwa nini hujamaliza?
nimemaliza nguvu yote.
Ana nguvu, hana nguvu kwa jina la Yesu.
Acha nikwambie kitu kenye sio kijua.
Ana nguvu.
Uliniambia aje ni Nipige Kennedy ndio nikuje kwako.
Ndiyo.
Nikaona hata leo nilikuwa nimepanga nije kukupiga wewe kwanza nikumalize kila kitu. Nikaona hata leo nipige Kennedy.
Mungu wetu, Baba wetu mtakatifu wa watakatifu,